Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nane Nane ng'ara! Wazee safi! Wazee safi! Na vijana je?
Safi.
Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo? TK Movement yeye! TK ng'ara! Wajasiriamali yeye! Sasa ndugu zangu, wakati nakuja hapa nilikuwa najiuliza maswali, na maswali haya majibu yake mnayo. Nikawa najiuliza, nisipopata nyanya pale, nisipopata viazi, nisipopata matunda, sikukuu itakaa vibaya. Lakini niwashukuru wakulima, maana wametambua nini maana ya Nane Nane. Kama msingekuwa mnatambua maana Nane Nane, msingefanya hayo. Lakini upongeze uongozi wa serikali ya kijiji kwa sababu wameenzi Nane Nane kwa vitendo. Nane Nane oye! Kitendo cha kukuta miwa, nimekuta pale kuna maembe, nimekuta kuna nini ile ndizi na vitu vingine vingi, maana yake mmeienzi Nane Nane kwa vitendo. Na wakati nakuja hapa nikawa najaribu kuvuta kumbukumbu vizuri, kwa nini kuanzishwa kwa Nane Nane? Nane Nane wakati inaanzishwa ilikuwa ikijulikana kama Sabasaba kabla ya Nane Nane, lakini ile Sabasaba ikaja ikaingiliwa. Ilivyoingiliwa ikabaki Sabasaba ni maonyesho ya wafanyabiashara, wakulima tukapoteza dira katika upembuzi yakinifu. Na wakati huo tukisema siasa ni kilimo, basi dhana ya Nane Nane ikaanzishwa na ikazaliwa upya. Ukatokea sasa kutenganishwa kati ya sikukuu ya Sabasaba ambayo ni wafanyabiashara na sisi wakulima tukapewa Nane Nane, na tarehe yake ikawa ni tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka inaadhimishwa. Na hayo yalifanyika kati ya mwaka 1990 tukasimama rasmi kwenye sherehe za Nane Nane ambazo zinaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 8. Hapo vipi? Lakini haikuwa tu sherehe tucheze mziki. Sherehe za Nane Nane matokeo yake ndo kama yale tuliyoyaona, kwamba yawepo ya maonyesho ya bidhaa mbalimbali au mazao mbalimbali yanayotokana na kilimo. Na leo nimeona mmeenzi kwa vitendo, hongereni sana wakulima. Lakini niwapongeze Wananyihita Sunflower, Wananyihita Agro Consultants. Leo tumeweza kupata elimu kuhusiana na kilimo, na ndio maana tunaona ziko pale mbegu za alizeti ili wakulima waweze kupata elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo cha alizeti. Lakini hawakuishia hapo, wameweza kutuletea matrekta kutuonyesha kwamba tumejipanga kufanya kilimo chenye tija kwa wakulima wa Butiama na Kirumi kwa ujumla. Kirumi oye! Lakini niwapongeze wana TK Movement, mmefika hapa kutuhabarisha, kutuelimisha ni nini mnafanya, lakini kuu zaidi kuwazungumzia yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayafanya. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Na nimefurahi mmenipa zawadi, na mimi sasa nitakuwa mwana TK Movement kindakindaki. Kwa hiyo kwa yale ambayo mnayafanya ndani ya mkoa wa Mara, basi msiniache mbali, tuendelee kumuvu pamoja.
Tutakuwa pamoja.
Lakini niwapongeze sana wazee wangu ambao mko kwenye jukwaa hili na viongozi. Nimeambiwa kuna manesi hapa, lakini tumeona ulinzi uko vizuri. Viongozi wa chama mko hapa. Ndugu zangu, niwapongezeni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli umeniheshimisha. Mara baada ya kupokea mwaliko huu nikaona sina sababu ya kutokufika mahali hapa. Nikachukua hatua ya kufika pamoja na mambo mengi. Umeona nimekuonyesha ticket, natakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo, lakini nikaheshimu, nikasema lazima nifike, nije kula chakula pamoja na wakulima wenzangu. Wakulima oye!
Wakulima hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kwa mambo mangapi? Jambo la kwanza, kuwasalimia wakulima wenzangu, pamoja na kualikwa kama mgeni rasmi wa shughuli hii, lakini wageni rasmi ni nyinyi. Kwani nyie msingekuwa wakulima mimi ningekuja hapa? Kwa hiyo nyie ndio wageni rasmi. Kwa hiyo nimekuja kusherehekea pamoja nanyi ili tule tunywe kwa kusherehekea sikukuu hii. Kwa hiyo mambo mawili niliyosema, nimekuja kuwasalimia nini? Pamoja na kuwasalimia, lakini nimekuja kula pamoja na nyinyi yale mazao yaliyotoka shambani kwetu, na ndio maana nimenunua ndizi, nimenunua na matunda na vitu vingine vilivyoko pale. Lakini yule wa miwa naye asione kama nimemwacha. Miwa oye! Yule wa kilimo cha miwa akawa anasema kule sasa hivi anakokuwa analima, wakati mwingine mazao yake yanaathiriwa na chumvi. Bahati nzuri tuna wataalamu wa kilimo hapa. Naomba wataalamu wa kilimo mlichukue, msaidieni yule mkulima ili aweze kujua namna ya kuweza kutibu miwa yake iwe kwenye uhalisia na utamu wenyewe ule tunaouhitaji. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo wakulima lifanyieni kazi. Lakini wakati nimefika hapa nimesomewa risala ndefu, lakini mimi nikaiona fupi, maana ina pages chache tu. Mimi nilikuwa nadhani ina peji 20, kumbe ina peji 2. Sasa kama ina peji 2 na mimi niko vizuri kuijibu hii risala. Changamoto ya kwanza amezungumzia upungufu wa elimu na ushauri juu ya kilimo chenye tija. Ndugu zangu, majibu ya moja kwa moja ni kwamba Nyhita Agro Consultants tupo kwa ajili yenu, tukishirikiana na wataalamu wa kilimo kwenye wilaya hii ya Butiama. Bahati nzuri ndugu yetu Masale yupo, lakini alikuwa ametoka kidogo, lakini afisa kilimo wa taasisi yupo, ataendelea kuwasaidia. Endeleeni kujifunza. Kama mna maswali yanayohusiana na nyakati na majira ya kilimo sahihi, basi ataendelea kuwaelimisha. Lakini jambo lingine tumeambiwa na zana duni za kilimo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi wataalamu wa kilimo wenyewe mnajua wamepewa vifaa vya kutambua ardhi inayofaa kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Kwa hiyo tuwatumia hao wataalamu waweze kutusaidia katika kutuelimisha juu ya masuala mazima ya kilimo. Sasa kwa kutumia zana hizo na pamoja na Nyhita Agro Consultants, tunaona matrekta yapo na vifaa ambavyo wameendelea kuvinadi kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kilimo, basi tunaomba tutumie vifaa hivyo kuturahisishia shughuli za kilimo. Mwitikio mdogo wa vikundi kwa wakulima. Ni wito wangu nialike vikundi mbalimbali viweze kujitokeza kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi zima la masuala ya kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ni ajira. Kwa hiyo hakikisheni tunazingatia kwamba tujifunze na kujua majira sahihi ya kuingia shambani ili tuweze kufanya vizuri na tulime kilimo chenye tija na chenye kuleta matokeo kwa wakulima, maana tukiona matokeo wakulima wengi watajitokeza kufanya shughuli hiyo. Pia kuna changamoto ya mabadiliko na tabia ya hali ya nchi. Sasa hivi bahati nzuri mimi ni miongoni mwa wale ambao wamejiunga kwenye ile grupu la utabiri wa hali ya hewa. Basi kwa kushirikiana na wataalamu, naomba wataalamu walichukue hili walifanyie kazi, namna ya kuhabarisha umma kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi ili tuweze kuendana na msimu. Lakini pamoja na hayo, serikali yetu tunaona inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaanzisha kilimo cha umwagiliaji. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, inawezekana tukaendelea kuomba kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili kuona namna gani tunaweza kuboresha na kuanzisha kilimo cha umwagiliaji katika maeneo haya ya Kirumi. Kwa hiyo hilo nalichukua, nitawasiliana na Mheshimiwa mbunge ili kuona kama kuna namna yoyote ile kwa kupitia Wizara ya Kilimo basi inaweza kusaidia angalau tukawa na mradi wa umwagiliaji kwenye maeneo haya ya Butiama itakayosaidia moja, kuongeza fursa za ajira, lakini kujitengenezea mazingira rafiki ya kuwa na uhakika wa kile tunachokifanya. Jambo lingine ni kuishi kwa mazoea. Niombe ndugu zangu, sasa hivi ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Lazima tuhame kutoka kwenye mifumo ya zamani tuje kwenye mifumo ya kisasa. Naomba pale tunapopewa elimu kuhusiana na masuala mazima ya mabadiliko ya hali ya hewa na utumiaji wa vifaa vya kisasa, basi na sisi tukubali kubadilika ili kuweza kulima kilimo chenye tija. Ndugu zangu, Kuna changamoto ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Wazee wangu, mkulima na mfugaji hawaachani, hawa ni ndugu na ni mapacha. Ingawa wanasema vikombe vikikaa pamoja vikosi kugombana, sio? Lakini niwaombe sana tuhakikishe kwa namna moja au nyingine hizi changamoto tujitahidi kuziepusha ili zisiweze kuleta madhara kwa wananchi wetu. Sisi sote ni binadamu, mkulima ni binadamu, anahitaji kulisha mifugo yake, na mkulima ni binadamu, anahitaji alime, lakini mazao yake yastawi. Napotokea changamoto, pengine ng'ombe zimeingia shambani, basi tuwe wastaarabu, tuliamue kwa ustaarabu. Lakini ni wito wangu kwa wafugaji, hakikisheni kwamba mnafuga ng'ombe kwa kutumia mfumo wa kisasa au kwa Kiingereza tunaita zero grazing. Sasa hivi naona wengi kweli wanafuga mifugo yao na wanakuwa wanailisha pale, na mifugo ile tunaipunguzia kutembea kwa muda mrefu zikitafuta malisho. Kwa hiyo tukiwa tumewafunga ng'ombe zetu na kuwalisha, hawa wanakuwa ni ng'ombe ambayo hata kama ukienda kumuuza atakupa bei ambayo inaweza fedha hiyo ikakusaidia.